Hello guys, this is the session number one. Hii ndo session namba moja ambayo katika session namba moja tutaenda kuzungumzia historia ya trading. Kwani forex imetoka wapi? What is foreign exchange? What is forex itself? Kwa nini watu wanafanya forex? Wanaifanyaje? Ilikuwaje kuwaje? Back in the days ilikuwaje? So hii ni session itakayoenda kugusa historia ya forex trading. So ambatana nami kama mkao wa kula kwa ajili ya kupata vitu vilivyotokea nyuma, sababu huwezi ukaelewa kinachoendelea sasa hivi kama hujui kilitokea wapi. So forex trading bwana, ilianzia miaka ya 1800 huko. Siwezi nikasema specifically kwa sababu watu walianza kuifanya tangu hizo, na origin yake ilitokana na pesa. Ukizungumzia nyakati za zamani unaweza usikute hela kwa sababu watu walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa. Tunaizungumzia barter trades, ndivyo? Huyu ana mahindi, yule mwingine ana mtama, yule mwingine ana matikiti. Watu wanabadilishana ili kumeet zile demand zao. Sasa issue inakuja ni kwamba kuna tatizo kwenye kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kuna ugumu tunaupata kwenye kulinganisha vitu. Je, utalinganisha mahindi na mchele? Je, utalinganishaje ndizi na nini? Sasa mtu anakuja anasema okay, kwa sababu ya hayo matatizo ya kutokuwa na ulinganifu wa vitu, I have a solution. So, and the solution is this, ni kwamba tutengeneze kitu ambacho kita centralize, yani kitakuwa kama mbadala wa mabadilishano ya haya yote. Sasa hapo ndo mtu akaja na coins and paper. Yani ilikuwa ni sarafu pamoja na karatasi. Walichokifanya ni kitu rahisi sana. Walichukua sarafu kama sarafu au hizi karatasi wakaziweka thamani, yani wakaziwekea thamani, alafu then wakazi announce au wakazitambulisha, jamani, tumeona ya kwamba badala ya mtu kubadilisha mahindi na mahindi au na hichi na hichi na hichi na hichi, no, sasa tunawaletea hivi vitu viwe like means of exchange, yani ukitaka mtama, ukitaka kitu fulani, basi utatumia karatasi au coins kwa ajili ya kubadilisha. Sasa emfikiria hichi kitu, kama serikali inatoa makaratasi yake kwa ajili ya kubadilishana, what if mtu akatengeneza mengine? So makaratasi kama makaratasi yanapokuwa introduced, kwa sababu watu wana access ya kuproduce the same makaratasi, ndipo ambapo serikali inatengeneza sheria sasa, yatatengenezwa makaratasi ya design fulani na hakuna mtu ataruhusiwa kuyakopi. Lakini sasa ili kuleta meaning kwenye society, wanakuja kuyachukua yale makaratasi wanayapa thamani. So ndo maana unakuta serikali unakuta ina backup ya gold, serikali ina backup ya kitu fulani. So those backup like National Treasury, hivyo vitu ndo vinavyoleta sasa uthamani wa yale makaratasi. Ndipo ambapo wanachukua makaratasi, nyuma ya karatasi wanasema kwamba kuna dhahabu. Sio kama tunaelewana vizuri. Sasa dhahabu inapokaa nyuma ya yale makaratasi, tunakuja kugundua kwamba karatasi linapewa thamani. Una uwezo wa kulishika na kutembea nalo, ukafika kwa mtu ukampa ile karatasi kwamba kwa sababu serikali ikaweka ikakubaliana na jamii ya kwamba jamani, tukiwa na haya makaratasi ni sawa sana umeshika thamani ya dhahabu ya kiasi fulani. So kama umeshika thamani ya dhahabu ya kiasi fulani na hilo ndo karatasi umelishika, una uwezo wa kubadilishana na mtu kitu fulani akakupa kitu cha thamani sawasawa na thamani ya hicho kitu ambacho umekishika. Kwa hiyo karatasi likaanza kupewa thamani na kupata thamani kwa sababu watu wameshakubaliana, likaanza kutumika na nyuma yake kukawa sasa kuna uzito wa dhahabu na serikali. So baada ya serikali sasa kutoa tangazo ya kwamba from today onwards tutatumia coins and paper, watu wakaanza kutumia hivyo kwa sababu wamepewa sababu za msingi kwa nini watumie coins and paper, na ikawa ni utaratibu sasa, and people adapt it na ikawa normal like that. Sasa jiulize kitu kimoja, mfano kuna migodi 10 ya dhahabu and migodi 7 ya dhahabu ikalipuka ikaharibika, na estimation ya hiyo kurudi tena back on run inaweza ikachukua like 6 months, 7 months. Hivi thamani ya dhahabu itakuwaje? Thamani ya dhahabu itafanya nini? Itapanda. Kwa nini? Kwa sababu migodi michache ya dhahabu itakuwa imebaki na ile mingi haipo. Kwa watu wana uwezo wa kupandisha thamani kwa sababu uhitaji utafanya nini? Utaongezeka. From that point alone unakuja kugundua ya kwamba matatizo yanapotokea kuna kitu kinapanda thamani na kuna kitu kinashuka nini? Thamani.
Sasa kama dhahabu ikipata matatizo fulani, na hatuombei, lakini naweza nikawaambia in life there is no constant, like something that is constant. No, lazima tuwe na variation, lazima vitu vina milima na mabonde. Why? Kwa sababu matatizo ni vitu ambavyo huwezi kuvicontrol like that, simple like that. Na kama kuna mipandisho na mishuko, unaweza kugundua kwamba okay, so now we know ya kwamba katika mipandisho na mishuko kuna watu wanafaidika, kuna watu wanapata hasara. Hem, sikiliza, wakati ambapo migodi saba inapata hasara, migodi mitatu inapata nini? Faida. Lakini kumbuka nilikwambia before, pesa ilifananishwa na dhahabu, like this money ikawa imepewa backup of gold. So kama imepewa backup of gold means ya kwamba dhahabu ikipanda thamani pia makaratasi yanapanda thamani. Dhahabu ikishuka thamani means ya kwamba makaratasi nako pia yanashuka thamani. Now you got my point. Let's meet on session number 2 kwa ajili ya kupata continuation of it. Bado tupo, hatujafika kwenye pesa ilikujaje na forex ikajikajaje. So stick with me, let's meet on session number 2.